Hii ni tangawizi. Kitaalam kibotania tunaita Zingiber officinale au Zingiber officinalis. Ni makundi ya vitu tunavyoviita vya moto, hot, kali. Hata ukiinywa imekorogwa vizuri, machozi yanakutoka. Nina habari nzuri kwako, hasa wakati kama huu. Kitabibu, hiki si kinywaji cha kawaida ndani, ni sehemu ya dawa. Watu wanaimiliki wengi hawakuijua. Ni dawa moja nzuri sana kwa kesi zote za kifua na mapafu. Inauzwa kila mahali masokoni, ni mali inayopatikana popote unapoitafuta, haikuhitaji kwenda umbali mrefu. Ushauri wetu kitabibu, kabla sijaongea kwa kina yaliyomo ndani yake, nashauri aina hii ya tangawizi. Ukichukua tangawizi ukaiosha vizuri, ukaikatakata, ukachukua na kitu kingine kinaitwa limau, ukachanganya limau na maganda yake, usimenye, weka kwenye sufuria tangawizi, limau iliyokatwa na maganda, tengeneza chai yake, kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Ni kinga moja kubwa sana ya mwili. Huku kwenye mifumo ya hewa mapafuni, kama utafiti ulivyokwisha kuonyesha maeneo mengi, ni kinga kubwa ya aina mbalimbali ya wadudu wanaosababisha mafua aina zote. Ndani ya hiki kiungo, ni kiungo hiki, kuna kitu kinaitwa jingelo. Jingelo ndani ya Zingiber officinale, jingelo ndicho pekee kiini dawa kinachotafutwa katika chai ya tangawizi. Kina uwezo mkubwa sana wa kumlinda mtu na magonjwa mbalimbali. Kile kiini ndani ya hii tangawizi kina michanganyiko sita ya asili, nayo ni dawa inayoulinda moyo, tunaita six compound. Hii michanganyiko sita inaufanya moyo wako kuwa na uwezo mkubwa. Ndio maana tangawizi ipo katika kundi la tabia ya husumishaji, ni stimulant type. Ukinywa inahusumisha moyo, mapigo yanaanza nti ti. Kwa lugha hiyo kitaalamu, tunawashauri familia zenye wagonjwa wa presha ya kupanda, ni vizuri tangawizi tumike kwa uchache sana. Wenye presha ya kati tumia bila kipimo, wenye presha ya chini kwao ni dawa ya kuwarudisha juu, lakini mwenye presha ya kupanda awe huru kuitumia pale ambapo presha yake iko sawa, imeshuka kwa maana nyingine ikawa level au standard. Kwa nini? Presha ya kupanda na tangawizi, presha itapanda zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wenye presha ya juu, high blood pressure au hypertension, wawe waangalifu kwa wakati kama huo, msitumie presha. Vile vile tunavyowashauri wazee, wazazi, waume wote wenye ndoa, wenye miji yao, wakati wa presha ya juu hawahitaji mahusiano yoyote kwenye familia zao ya kindoa. Ndivyo ilivyo na tangawizi. Wakati presha iko juu hauhitaji kutumia tangawizi. Hii ni stimulant. Alafu hii na limau ipo kwenye kundi la expectorant, ni vitoa nje, vinafukuza wadudu, vinafukuza makohozi, vinafukuza makamasi, vinatolea nje. Hivyo mapafu yako yanasafishwa, yanaoshwa. Mifumo ya hewa mapafuni na huku kwenye saina inaoshwa. Wadudu wote, makundi yote ya bakteria, virus na wale pathogen mbalimbali wanasukumwa, wanatolea nje. Wanapotoka nje wanatoka na hewa. Ndio maana wote wanaougua macho, wenye kesi za mafua macho kwa maana ya conjunctivitis virus, kesi za mafua ya flu, influenza, colds, zote hizi ni virus. Hawa ni virusi. Na huyu aliyepa anayesumbua dunia kwa sasa ni virus, ni kirusi yule yule, hutimuliwa nje. Hii ni kinga moja nzuri, na kwa kuongeza uwezo, mimea mingine ikichangamana inatengeneza tabia yenye nguvu ya mshikamano. Changanya tangawizi pamoja na limau isiyomenywa. Ukifanya hicho kitu asubuhi, Na jioni glasi moja tu au nusu glasi. Kama hamna tangawizi nyingi, gawana glasi moja, wewe nusu, mwingine nusu, wengine ni kikombe cha chai kinatosha. Ni kinga moja nzuri na dawa moja nzuri kwa magonjwa mengi ya mapafu na kifua.